Kilichojiri mahakamani leo ni kwamba ile kesi namba 2 ya uhujumu uchumi 2022 ilikuwa inakuja, ambayo ilikuwa imemkabili Lengai Ole Sabaya, ambapo awali wenzake walifanya plea bargaining na wao walishatoka, kwa hiyo akabaki yeye peke yake. Lakini hapa katikati alijaribu kufanya jitihada za kufanya plea bargaining kwa maana ya kujaribu kukiri kosa na kuona adhabu mbadala, na jitihada hizo zilifanikiwa kwa sababu alipata kibali cha DPP na DPP alikubali, kwa makubaliano hayo yalifanyika. Kwa hiyo leo kesi ikaja mahakamani. Kesi ilipokuja mahakamani leo, ilichofanyika kwa upande wa DPP kwa maana ya waendesha mashtaka, waliondoa lile shtaka la uhujumu uchumi ambalo ni shtaka namba 2 la 2022, na hivyo wakamfungulia mashtaka mengine ambayo ni yanatokana na criminal case namba 32 ya 2023 ambayo yalifailiwa leo. Kwa hiyo katika mashtaka yale mapya ambayo Lengai Ole Sabaya alishtakiwa nayo, alishtakiwa na makosa mawili ambayo ulikuwa kosa la kujitwalia madaraka na kosa lingine lilikuwa kula njama kuzuia utendaji wa haki. Na alichokifanya kwa makosa yote hayo mawili, alikiri makosa yote mawili, na baada ya kukiri mahakama ikampatia adhabu. Hivyo kutokana na kwamba hakuwa na rekodi zozote za makosa yoyote ya nyuma aliyowahi kuyafanya na kutiwa hatiani, adhabu ambayo mahakama imempatia leo ni kumpatia adhabu ya kutokutenda, kumwachia na kumwamrisha asitende kosa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo amepewa kitu ambacho kisheria tunakiita conditional discharge. Kwa hiyo ameachiwa huru. Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzui kwa ibara ile ya 67 ya katiba, ibara ndogo ya pili C na D haimzui, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya ile kifungu kile cha 36 hakimzui. Kwa hiyo makosa haya hayamzui kufanya. Ameambiwa amlipe mtu anaitwa Godbless Elibariki Swai ambaye ndiye anasemekana kuwa ni victim katika shauri hii. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa kwenye makubaliano. Hizo siku tokea alipokamatwa mwaka 2022 na kufunguliwa kesi zilizokuwepo zikiendelea Arusha mpaka leo hii ni siku 667. Alipokamatwa Arusha kwa makosa ya kwanza, kosa la ujambazi wa kutumia silaha, na akafunguliwa makosa ya uhujumu uchumi ambayo makosa yote mahakama ilimwachilia huru mpaka sasa hivi, ambapo alikuwa na hili kosa la uhujumu uchumi ambalo lenyewe lilifunguliwa mwaka 2022 mwezi wa 6. Hili kosa la uhujumu uchumi kwa sasa ni siku 305. Uhujumu uchumi alifutwa kwa sababu ya haya makubaliano yaliyopo. Kwa hiyo DPP akaweza kuweka hati ya kufuta yale mashtaka ili kuendelea na mkataba wa